Wako ndio dereva wa maisha yako.
Your tongue is the driver of your life.
Ulimi wako ndio dereva wa maisha yako.
Your tongue is the driver of your life.
Naongea na baba mwenye familia, naongea na mama wa familia, naongea na kijana aliye ndani ya familia,
I'm speaking with the father of a family. I'm speaking with the mother of a family. I'm speaking with the youth within the family.
naongea na baba mtarajiwa wa familia, naongea na mama mtarajiwa wa familia.
I'm speaking with the future father of the family. I'm speaking with the future mother of a family.
Ulimi wako ndio dereva wa maisha yako.
Your tongue is the driver of your life.
Kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 tukianzia mstari wa 5,
The book of James, chapter 3, from verse 5.
Mstari wa 5 tutakwenda mpaka mstari wa 12.
Verse 5 to verse 12.
Neno la Mungu linasema hivi:
The word of God reads,
vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu, na ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Hebu sema, nao ndio uutiao mwili wote unajisi.
It is the one that defileth the whole body.
Hebu sema, nao ndio uutiao mwili wote unajisi.
It is the one that defileth the whole body.
Unajisi wa mwili wako, magonjwa ya mwilini mwako, laana kwenye mwili wako inatokana na ulimi.
Defilation of your body, diseases in your body, curse in your body, it comes from the tongue.
Iwe umetamkiwa laana au umejitamkia mwenyewe.
Whether it is spoken upon you or you spoke it upon yourself.
Tuendelee. Na ulimi ni moto, mstari wa 6, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia. Sema ni uovu usiotulia.
It is deadly poison.
Aha. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Hebu sema, katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
From the same mouth, it comes blessing and curse.
Sema tena. Aha. Rudia tena. Tena mara ya mwisho. Asante sana. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemu katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Bwana asifiwe sana. Maana yake ulimi wako hauwezi ulimi huo huo kuleta baraka alafu tena laana.
It means your tongue. The same tongue cannot bring blessing and curse.
Ukiamua baraka utakuletea baraka, ukiamua kuletea laana utakuletea laana.
When you accept blessing, it brings blessing. When you decide on curse, it brings curse.
Sasa maandiko yanaeleza kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini chenye uwezo mkubwa wa kuleta madhara makubwa kwenye maisha yetu.
Now, the word explains that the tongue is a small organ, but that is powerful to bring great effects in our lives.
Nani awezaye kufuga ulimi?
Who can bind the tongue?
Nani awezaye kujizuia na ulimi?
Who can obstruct himself from the tongue?
Anasema tunaweka lijamu kwa farasi.
You say we put it upon the horse.
Angalia namna ambavyo lijamu lilivyomuongoza farasi.
The way the horse is led by the horse.
Ukimwambia farasi aende huko anaenda, nenda hivi anaenda.
The horse, when it's told to go, it goes. Go this way, it goes.
Anasema angalia namna ambavyo merikebu inaweza Kubwa sana, lakini inavyoongozwa na nahodha kwenye maji.
He says, look at how the boat is very great, but it is led by the prayer in the water.
Lakini ulimi, nani anayeweza kuufuga?
But the tongue, who can tame it?
Anasema una madhara makubwa.
He says it has great effect.
Kwa ulimi tunamwabudu Mungu.
For the tongue we worship the Lord.
Kwa ulimi tunawalaani wanadamu walioumbwa na Mungu.
By the tongue we curse men that are created by God.
Fikiria maneno mangapi
Just think how many words
wanadamu wamekutamkia kwa kulaani.
men have spoken to you to curse you.
Wengine mabosi wako, wengine jirani zako,
Others are your bosses. Others are your neighbors.
wengine ndugu zako,
Others are your relatives.
wengine wazazi wako.
Others are your parents.
Kama nimekuzaa mimi, tumbo hili umekaa miezi 9, hutakuja kuolewa, hutakuja kupata kazi.
If I bore you, if you stayed in this womb 9 months, you won't get married. You won't get employed.
Ni ulimi ule umetamka.
It is the tongue that is spoken.
Leo kila ulimi mbaya juu ya maisha yako ninaufuta na maneno yake yasifanikiwe juu yako.
Today, every evil tongue upon your life, I wipe its words, they shall not prosper upon you.
Ulimi wowote uliotamka maneno mabaya juu yako, leo huo ulimi ninaufuta na maneno yake juu yako kwa jina la Yesu.
Any tongue that has spoken evil upon you, today that tongue, I wipe it with its words upon you in the name of Jesus.
Hakuna neno baya ambalo limerushwa juu yako litakalokwenda kutimia kwenye maisha yako tena, katika jina la Yesu Kristo.
There is no evil word that is thrown upon you that will be fulfilled upon your life again in the name of Jesus Christ.
Ulimi wetu
Our tongue,
unapotumiwa vizuri, hasa baada ya kutoka kwenye maombi,
when it is used goodly, especially after coming out of prayers,
hutuletea matunda mazuri sana kwenye maisha yetu.
it brings great fruits in our lives.
Ulimi unaweza kutuletea afya njema ya kudumu.
The fruit can bring good health that lasts.
Ulimi unaweza kutuletea baraka nyingi za fedha kwenye maisha yetu.
The tongue can bring great blessings of finance in our lives.
Ulimi unaweza kuletea baraka za uzao kwenye maisha yetu.
The tongue can bring blessings of offspring in our lives.
Unaweza kuleta mume kwa mwanamke mwenye miaka 50 ambaye hajaolewa au 55 na akaolewa.
It can bring a husband to a woman with 50 years that is not married, or 55, and she'll be married.
Unaweza kuleta kazi nzuri kwa mtu ambaye hajasoma.
It can bring a good work to a person that has not studied.
Unaniambia prophet, inawezekanaje?
You say, how is it, prophet?
Mimi ninao ushuhuda wa mtu ambaye mpaka leo hii anafanya kazi katika ofisi nyeti
I have a testimony of a person till today is working in our office
ya kiserikali ambaye nilimwombea.
of the government that I prayed for him.
Ameishia darasa la 3.
He ended up in grade 3.
Darasa la 3
In grade 3,
nilimwombea miaka 10 na kitu iliyopita.
I prayed for him. More than 10 years passed.
Mpaka leo yupo.
Till today he's there.
Sijui kama alijiongeza au la. Lakini hata alivyopata mwenyewe hakuamini.
Even when he got it, he didn't believe it.
Amejenga mpaka na nyumba yake Kimara.
He even built a house in Kimara.
Na nilimwambia shika maneno yangu.
And I told him, hold on to my words.
Na wewe unapotoka hapa usikubali ulimi wako ukukoseshe.
When you come out of here, don't accept your tongue to make you go wrong.
Sema prophet ameshaniombea, natembea katika baraka za prophet.
Say, the prophet is praying for me. I'm walking in the blessings of the prophet.
Nimepata kazi, tena kazi nzuri.
I got employed, a good work.
Hajaenda shule.
He's not gone to school.
Ulimi wako leo ninausafisha kwa damu ya Yesu, na uende wakuletee matokeo mazuri baada ya kutoka hapa katika jina la Yesu Kristo.
Your tongue today, I clean it by the blood of Jesus. And it will go and bring good outcome after coming out of here in the name of Jesus Christ.
Mimea yako imejaa polio. Sijaelewa sawa sawa. Muulize mwenzako kwamba unamuelewa prophet kidogo.
Ask your fellow, do you understand the prophet a bit?
Sitaki unielewe sawa kidogo tu.
I don't want you to understand just a bit.
Ukinielewa kidogo, hiyo kidogo naitaka.
If you understand a bit, that's what I want.
Yesu akasema imani yenu ikiwa ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utawatii.
Jesus said your faith, when it may be as a mustard seed, you will tell this mountain be uprooted, go and be thrown in the sea, and it will obey you.
Mimi nataka unielewe kidogo tu.
I want you to understand a bit.
Alafu ukinielewa kidogo tu umeshashinda vita.
When you understand a bit, you've already won the war.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini ni muhimu kufahamu
But it is important to understand.
katika Mathayo sura ya 12
In Matthew chapter 12
mstari wa 37 Yesu alisema maneno haya Mathayo 12
and verse 37, Jesus spoke these words. Matthew chapter 12,
mstari wa 37.
verse 37.
12:37.
Chapter 12 and verse 37.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
By your words you shall be justified, and by your words you shall be condemned.
Haki yako ya kuishi iko ndani ya kinywa chako, iko kwenye ulimi wako.
Your right to live is within your lips. It's in your tongue.
Haki yako ya kupata fedha
Your right to get money
iko ndani ya ulimi wako.
is within your tongue.
Unakiri nini?
What do you confess?
Kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa.
By your words, you shall be justified. By your words, you shall be condemned.
Tumehukumu, hatakiwi kabisa huyu aingie mbinguni.
We condemn. This one is not supposed to go to heaven because the words are full of evil.
Kwa nini? Maneno yake yamejaa uovu. Tunamhukumu huyu, hatakiwi kabisa apate hizo mali.
We condemn this one. It's not supposed to get those properties.
Kwa nini? Maneno yake yamejaa udhaifu mwingi, anakiri mabaya mengi.
Why? The words. They are full of weakness. He confesses a lot of evil.
Kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki.
By your words you shall be justified, and by your words you shall be condemned.
Haki ya kuishi kwako iko kwenye maneno yako.
The justice for your living is in your words.
Haki
The right
ya uzima wako, ya baraka zako iko kwenye maneno yako, kwenye uwezo wako wa ulimi.
of your life, of your blessings, is in your words, in the ability of the tongue.
Waliotumia ulimi vibaya
Those who use the tongue badly.
leo hiyo magerezani
Today others are in prisons
kwa ulimi tu.
by the tongue.
Akamkuta mtu agombana, anasema mimi nitakuua wewe, nakwambia nitakuua,
He found somebody there and said, I will kill you. He said, I will kill you.
utaniona mimi nitakuua, utaona.
And he said, I will kill you, you see.
Alafu yule aliyeambiwa anatoka na kwenda polisi,
And the one who was told went to the police.
anasema amenitamkia ataniua, amenitishia maisha.
He said, he's told me I'll die. He's threatened my life.
Na bahati nzuri kuna mashahidi walisikia pale, tayari kesi,
In bad luck, there were witnesses there. It's a case already.
kama sio gerezani na faini.
If it's not in the prison, you've got a fine.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Maneno hajafanya, hajaua.
He's not killed.
Na mwingine kwa maneno anasema sijui kama nitaishi, sijui kama nitapona, huu ugonjwa utaniua tu, huu ugonjwa utaniua tu.
And others by the words. He says, I don't know if I'll live. I don't know if I'll be healed. This disease will kill me. This disease will kill me.
Mpe muda mfupi tu, ugonjwa unazidi, huyo amekufa.
In a short time, the disease continues and he dies.
Kwa ugonjwa ule ule mwingine anapona au mwingine anakuwa na maisha marefu,
By the same disease, others are healed. Others have a long life.
lakini huyu anakufa ghafla.
But this one, it dies suddenly.
Kwa nini?
Why?
Maneno yake mwenyewe yamemletea haki ya yeye kutokuishi.
His own words has brought the right for him not to live.
Amepokea haki yake ya kutokuishi.
He has received the life of not living.
Ametamka mwenyewe, nitakufa.
He has spoken it himself that I'll die.
Ni haki yake afe.
It was his right to die.
Uwe hai.
Be alive.
Tunapokutana mbele za Mungu namna hii,
When we meet before the Lord like this,
siku kama ya leo ambayo ni ya kuweka ukuta wa moto kwenye familia zetu, baada ya kutoka nyumbani mwa Bwana, asiwepo mtu yeyote atakayekwenda kubomoa mwenyewe ukuta wa moto kwenye familia yake.
in a day like this, that is putting a wall of fire in our families, after coming out of the house of the Lord, there should not be anyone that will go and break by themselves the wall of fire upon the family.
Utabomoa vipi?
How will you break it?
Kwa maneno ya kinywa chako, kwa ulimi wako.
By the words of your mouth, by your tongue.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Yesu anasema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mwambie mwenzako, kwa maneno yako
By your words, you shall be justified.
utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
By your words, you shall be condemned.
Mwambie tena, kwa maneno yako utaishi, kwa maneno yako utapoteza maisha.
By your words, you shall live. By your words, you lose life.
Mwambie, kwa maneno yako utabarikiwa, kwa maneno yako utalaaniwa.
By your words, you will be blessed. By your words, you will be cursed.
Huwa tuna lugha WRM,
We have a language in WRM, the language of faith,
lugha ya imani ambayo Roho wa Mungu ametupa
that the Spirit of God has given us.
Lugha ya imani wengine ni vigumu kuielewa.
The language of faith, others it's hard for them to understand.
Ndugu yangu, naomba unisaidie shilingi 10,000.
Say, help me 10,000, brother.
Aliye wa imani hasemi sina, kwa sababu sina ni roho.
The one of faith, he doesn't say I don't have. Because I don't have is a spirit.
Ukisema sina, roho ya kukosa inaweza kuambatana na wewe, ukashangaa siku nzima akiingii kitu mfukoni,
When you say I don't have, the spirit of lacking goes with it. And you find the whole day, nothing gets in the pocket.
hata anayekupa zawadi hapatikani.
Even if they want to give you a surprise, is not there.
Umesema mwenyewe sina, kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa.
You've said it on your own that you don't have. By your words, you'll be justified. By your words, you'll be condemned.
Unamwambia tu hapana, kwa kweli mfukoni kwangu nina pesa nyingi leo, lakini kukupa wewe nipe muda kidogo.
You tell them, no. In my pocket, I have plenty of money, but the one to give you, give me a bit of time.
Asiye wa imani wa dunia hii atakwambia sasa unazo nyingi, si unipe?
The one not of faith of this world will tell you, give me.
Mwingine atakwambia kunidanganya danganya lugha za uongo uongo tu.
Others will tell you, you're deceiving yourself with languages.
Mwache aone lugha za uongo uongo, lakini kwako wewe umetengeneza future nzuri.
Let them see that it's languages of lies. But to you, you have made a good future.
Kwako umetengeneza future nzuri.
To you, you have made a good future.
Usiumbe kwenye maneno.
Do not shake in words.
Usitake kumpendeza mtu alafu unamchukiza Mungu mpaka unakosea.
Do not want to please man. Then you make God wrong, and then we're wrong against him.
Una changamoto ya afya,
You have a challenge of health.
wanakuuliza vipi leo umeamkaje?
They ask you, how did you wake up today?
Bora jana.
It's better yesterday.
Bora jana. Maana yake leo ni mbaya zaidi.
It means today is worse.
Mimi na bora jana.
I'm telling you, better yesterday.
Yaani hii hali ya leo nadhani muda wangu umekaribia.
This situation today, I think my time is nearby.
Muda umekaribia wa kuondoka. Utaondoka.
The time to live, you will go away.
Yaani hata mifano yenyewe kuitoa hapa naona kichefuchefu. Kwa sababu mtu kama mimi prophet sina mpango wa kufa na sifi ng'o.
A person like me, the prophet, I don't have a plan to die and I won't die.
Sifi kwa jina la Yesu, siondoki.
I won't die. In the name of Jesus, I'm not leaving.
Uwe sichekeshi mimi. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwani Elia aliendaje mbinguni?
How did Elijah go to heaven?
Si alipaa?
He ascended.
Prophet
The prophet.
alichagua mwenyewe. Enoch nabii wa kwanza aliondokaje mbinguni?
He chose himself. Enoch, the first prophet. How did he live on it?
Alipaa.
He ascended.
Yesu aliondokaje?
Jesus, how did he go away?
Udongo huu mwili wangu haugusi ng'o.
My body won't touch the soil ever.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Dunia inasikia uwe hai.
The world hears, be alive.
Mimi nasema prophet.
I am saying as a prophet.
Hivi nikaa hivi Mungu anionyeshe niwatabirie wengine.
That I prophesy for others.
Kenya ombeni. Oh, nimekumbuka Kenya. Kenya mwaombe kweli.
Kenya pray.
Kenya ombeni.
Kenya should really pray.
Namuona mama sijui anafanywa hivi. Mvua itanyesha.
I see this and that.
Nini nini?
The rain will rain.
Alafu Mungu asiniambie mimi nakuaje.
And then God doesn't tell me how it will be.
I don't know Yesu kama atakuwa amekuja au sijui.
I don't know if Jesus would have come. I don't know.
Kwa namwambia Mungu ikiwezekana niondoke tu na mke wangu pamoja.
I was telling God, if possible, I should go with my wife.
Sasa unamwachaje? Uwe hai.
Be alive.
Kwani Lutu alikuwa na mke wake?
Lot had his wife.
Walipokuelekea kwenye ile nchi, anaambiwa kwamba usiangalie nyuma.
When they were going to that nation, say, don't look back.
Sasa huyu haangalii nyuma. Huyu ana spidi kali sana.
She has a great spirit.
Bwana asifiwe sana.
The Lord be praised.
Kwa kinywa chako utahesabiwa haki, kwa kinywa chako utahukumiwa.
By your lips, you'll be justified. By your mouth, you'll be condemned.
Hey, ugonjwa ni wa kwangu, ugonjwa utakuwa wa kwako, hautaondoka.
This disease is mine. It will be yours. It won't go away.
Utapata sawasawa na kukiri kwako.
You get according to your confession.
Umesema ni wa kwako.
You've said it's yours.
Kwa nini ukiamka usiseme asante Bwana, mimi ni mwenye afya?
Why shouldn't you wake up and say, thank you, Lord, I'm of health.
Hata kama malaria sugu imegoma, hata kama typhoid imegoma, hata kama kuna virusi vya HIV, hata kama mifupa yako ina matatizo, sema mimi ni mwenye afya.
Even if you have chronic malaria, even if typhoid has gone, even if there's HIV, even your bones have problems, say, I am healthy.
Usiamke asubuhi ukaanza malalamishi mbele za Mungu.
Do not wake up in the morning and start complaining before the Lord.
Anza kumwambia Bwana asante, mimi ni mwenye afya, mimi ni mzima, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo yako makuu.
Start telling the Lord, thank you. I am healthy. I am whole. I won't die, but I will live and I will testify to your great deeds.
Mwambie Bwana, imeandikwa kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Say the Lord, it is written, by your stripes I am healed.
Mimi nimepona.
I am healed.
So unaamka asubuhi, wanangu mmeamkaje?
You wake up in the morning and say, how are you waking up?
Mko salama humu ndani?
Are you well in here?
Kaka yenu mpigieni kaka yenu.
Say, call your brother.
Kaka yenu mwambieni aje haraka.
Tell him to come quickly.
Anataka aone mimi nikiwa kwenye jeneza.
He wants to see me in the coffin.
Mwambieni tuje, nataka niwagawie mali zote wanangu.
Tell them, I want to give them the property.
Msije mkagombana mbele ya safari hapa.
Do not fight in the journey.
Ni kitu gani hiki
What is this
mnachokitengeneza kwenye familia?
that you're making in the family?
Mnatengeneza mauti.
You're making up death.
Mnatengeneza kifo.
You're creating death.
Unajikaribisha kwa kinywa chako mwenyewe.
You're inviting it. By your own lips,
Una hatari sana.
you have danger.
Una hatari sana. Uzima na mauti viko ndani ya uwezo wako mwanafamilia.
Life and death are in your strength as a family member.
Angalia kitabu cha Mithali 18.
Look at Proverbs 18.
Mithali 18
Proverbs 18,
mstari wa 20 hadi 21.
verse 20 to 21.
Mithali 18
Proverbs 18,
mstari wa 20 hadi 21.
verse 20 to 21.
Biblia inasema,
The word reads,
tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sema na mimi, mauti na uzima.
death and life
Sema kwa sauti yako, mbona unaogopa? Huwa katika uwezo wa ulimi,
are in the power of the tongue,
na wao waupendao
and those who love it shall eat of its fruits.
watakula matunda yake. Anasema tumbo la mtu, tumbo la mtu, tumbo la mtu litajazwa, litajazwa matunda ya kinywa chake,
It says one stomach, one stomach shall be filled, shall be filled with the fruits of his lips.
atashiba mazao ya midomo yake. Tumbo la mtu ni nini?
What is one stomach?
Hazina yake, akaunti yake, akaunti yako ya benki, akaunti yako ya simu, miradi yako itajazwa kutokana na maneno ya kinywa chako.
His treasure, his account, your bank account, your phone account, your investments. They will be filled according to the words of your mouth.
Baraka zako zitajaa kwenye ghala yako kutokana na maneno ya kinywa chako.
Your blessings shall be filled in your treasure according to the words of your mouth.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
One stomach shall be filled with the fruits of his lips.
Uwe hai.
Be alive.
Maneno mangapi umekuwa ukisema ya hovyo hovyo juu ya maisha yako?
How many words have you spoken that are bad upon your life?
Maisha ninayoishi haya ni kwa sababu ya baba yangu tu, hakunisomesha.
This life that I live is because of my mother. He didn't take me to school.
Mnashusha lawama kwa wazazi
You're putting complaints upon the parents without any reason.
bila sababu yoyote. Wewe unafikiri kila anayefanikiwa amesoma?
Do you think everyone who has prospered has gone to school?
Unafikiri elimu ndio mafanikio?
Do you think education is prosperity?
Mafanikio unatafsirije wewe?
How do you define it?
Unaweza ukawa una degree mbili, masters, una PhD, lakini maisha yako yako chini.
You may have 2 degrees of master's, you may have a PhD, but your life is below.
Ukitegemea wakati mwingine sana elimu kama ndio chanzo cha mafanikio yako, unaweza kufeli.
When you depend on education most of the times as the source of your progress, you may fail.
Kuna watu wamefanikiwa kiuchumi, lakini elimu zao ni za kawaida kabisa.
There are people who have prospered in economy, but their education, they are very normal.
Wengine ni standard 7 failure,
Others are standard 7 failures, form 4 failure.
form 4 failure, isiende form 6.
You don't go to form 6.
Ameishia la 7, amefeli, na hata ukimwambia andika barua ya kazi hapa,
He's ended up in grade 7. He's failed. Even when you tell them, write an application letter of work, he fails.
anashindwa. Mwandiko wenyewe utafikiri vile bata amepita,
The handwriting is also bad.
lakini amefanikiwa.
But he has prospered.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Maisha yake yana mwanga.
Their lives has light.
Ana viwanda,
He has industries.
anatoa huduma kadha wa kadha katika jamii,
Gives various ministries in the services in the society.
fedha anazo, amani anayo, familia ipo.
He has money. He has peace. The family is there.
Unasema hivyo viwanda anaviendeshaje bila elimu?
You're saying, how do you conduct them without education?
Ameajiri wenye elimu kawaweka.
He's employed the educated ones there.
Yeye hajaenda shule, lakini ameweka wenye elimu wanamuendeshea.
He's not gone to school, but he's put the ones who are educated to drive it.
Amemweka CEO mwenye shule yuko pale.
He put a CEO that is educated there.
Amemweka marketing manager mwenye shule yuko pale.
He's put a marketing manager who is educated there.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Amemweka accountant alienda shule yuko pale mwenye CPA.
Put an educated accountant with CPA there.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Waangalie wafanyabiashara wengi hata kwenye nchi yetu.
Look at a lot of businessmen in our nation.
Angalia historia zao za elimu nyuma.
Look at their history in education back then.
Wengine hawakwenda shule.
Others didn't go to school.
Tena wengine walishia shule za madrasa. Hata ukiangalia baadhi ya watumishi wa Mungu,
Even when you look at some of the ministers of God,
mtu kama John Wimber ameshafariki,
someone like John Wimber is already dead.
alikuwa hajaenda shule, fundi bomba tu,
He didn't go to school. He was just a plumber.
lakini alikuja kuwa na mafanikio makubwa kwenye huduma.
But he had great prosperity in the ministry.
Alikuwa na upako kupita kawaida.
He had anointing more than normal.
Mtu alikuwa anaweza akayayusha tumbo la mtu limejaa papo kwa papo. Uwe hai.
Be alive.
Nikisema John Wimber utaweza ukawa ukashangaa shangaa, ni nani huyo humjui?
When I say John Wimber, you may be amazed. Who is that?
Huyo aliondoka juzi kwenda mbinguni.
The one who went to heaven in the past days.
Achana huyu baba yangu wa kiroho.
Let go of my spiritual father.
Namzungumzia Bonnke.
I'm speaking of Bonnke.
Reinhard Bonnke hakwenda shule hivyo.
He didn't go to school like that.
Wakati anaanza huduma hakuwa na elimu yoyote.
While he started the ministry, he wasn't educated.
Even my prophet hakuwa na elimu yoyote wakati anaanza huduma. Sio kila anayefanikiwa ameenda shule.
Not everybody who prospers has gone to school.
Mwambie mwenzako, sio kila anayefanikiwa ameenda shule.
Not everybody who has prospered is educated.
Haimaanishi kwamba usisome, usinielewe vibaya.
It doesn't mean that you should not study.
Haimaanishi kwamba usipeleke wanao shule.
It doesn't mean that you shouldn't take your children to school.
Ila usitegemee kwamba nikisoma sana ndio nitafanikiwa.
Do not depend that when I study mostly, I'll prosper. No.
Kila kitu mkabidhi Mungu, lakini hasa maneno yako yawe na ukiri mzuri mbele za uso wa Bwana.
Put everything before the Lord, but especially your words. They should have good confession before the face of the Lord.
Anasema kitabu cha Mithali,
In the book of Proverbs, it says,
tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Na wao waupendao, ukipenda ulimi ukautumia vizuri, utakula matunda yake.
those who love it, you love the tongue and use it well, you will eat of its fruits.
Ukipenda ulimi ukautumia vibaya, unakulostisha,
If you love the tongue and you use it badly, it makes you go down.
unakuangusha,
It makes you go down.
unakumaliza.
It finishes you.
Halo. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mzaburi mmoja
A certain Psalms,
hatujawekwa wazi ni Daudi huyu au ni Suleiman.
we're not told if it's David or it's Solomon.
Maana Suleiman kaandika Zaburi, Daudi pia kaandika Zaburi.
Solomon wrote Psalms and David wrote Psalms.
Mzaburi gani huyu?
Which Psalms is this?
Anasema atakaye kuishi miaka mingi
It says the one who wants to live a lot of years should obstruct or restrain the tongue.
auzuie ulimi wake. Auzuie?
He shall restrain the tongue.
Angalia Zaburi 34.
Look at Psalms 34.
Zaburi 34.
Psalms 34,
Tukianzia mstari wa 11 hadi 15.
from verse 11 to 15.
Zaburi ya 34.
Psalms 34,
34 11 hadi 15.
verse 11 to 15.
Mungu anasema hivi kupitia mzaburi huyu:
The Lord says through the Psalms 15.
Njoni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. 12. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, sio na kifo? Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? 13 anatoa majibu. Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uzuie ulimi wako na mabaya, usiseme mabaya,
Obstruct your tongue from evil. Do not speak evil.
utapata mema.
You get good.
Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Hila ni udanganyifu unaofanana na kweli. Bwana, una shilingi 50,000 hapo kidogo mfukoni, una laki mfukoni, unasema da, yani bwana, yani kwa kweli niko apeche ya lolo,
You say, do you have 50,000 there in your pocket? Do you have 100,000 in your pocket? And you say, truly, I have nothing.
nimeishiwa, nimechoka mbaya.
I have nothing. I'm very over.
Kumbe kwenye wallet una 100,000, ziko 10 10 10,
In the wallet, you have 100,000. 10, 10 to them.
ziko 10,000 10 10 umezikunja.
There are 10,000 there.
Unasema yani hapa sina chochote kabisa.
And you say, I have nothing completely.
Au unasema ninayo, lakini yani naenda kumlipia mtoto ada.
Or you say, I have it, but I'm going to pay school fees for the child.
Kumbe wala sio ya ada.
It's not even for school fees.
Ninayo lakini bwana naenda kumtuma mama yangu ni mgonjwa.
I have it.
Hii hapa, hii hapa.
I'm going to send it to my mother.
Naenda kumtuma mama yangu ni mgonjwa.
She is diseased.
Umejibu kwa hila.
You've answered in guile.
Udanganyifu unaofanana na kweli.
Deceit that is like the truth.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema. 14 hiyo. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Anazungumza habari ya maombi kule chini, lakini hapa anasema hakikisha kama unataka mema,
He's speaking of the prayers. But here he's saying, make sure if you want good,
kama unataka mema yaambatane na wewe, tumbo lako lijazwe mema.
if you want good to connect with you, your womb be filled with goodness.
Zuia ulimi wako kutamka mabaya.
Restrain your tongue from speaking evil.
Zuia ulimi wako kukiri maovu, kukiri mabaya juu ya maisha yako.
Restrain your tongue from confessing evil, confessing evil upon your life.
Ukiamka asubuhi, kinywa chako kimtukuze Bwana, kikiri mazuri.
When you wake up in the morning, your mouth should glorify the Lord, should confess good.
Haleluya. Asante Bwana kunipa asubuhi njema hii, asubuhi iliyojaa baraka.
Hallelujah. Thank you, Lord, for giving me this good morning, the morning full of blessing.
Nitaogelea katika baraka zako.
I will swim in your blessings.
Mimi ni mbarikiwa, mtu mwenye afya, mtu mwenye amani kwenye familia, mtu mwenye uzao mwingi, mtu tajiri mimi.
I am a blessed one, a person of health, a person with peace in the family, a person with a lot of offspring, a rich person.
Asante Bwana kwa wateja wengi wanaokuja kwenye biashara yangu siku ya leo.
Thank you, Lord, for a lot of customers that are coming in my business today.
Asante kwa sababu akaunti zangu zitajaa fedha, ninaowadai sitaweza kutumia nguvu nyingi ili wanilipe, watakuja kunilipa wenyewe.
Thank you because my accounts will be filled with money. Those who are in debt with your business a lot that they pay me, they'll come and pay me yourself.
Oh, asante Bwana.
Thank you, Lord.
Umeamka asubuhi,
You woke up in the morning.
lakini kinyume chake unaamka asubuhi,
You wake up in the morning the opposite way.
hata nguvu za kwenda kazini sina.
I don't even have strength to go to work.
Hizi biashara za hovyo hovyo, yani namaliza nauli tu, mafuta,
These works that are random.
Just only sell oil.
Yaani kwa kweli sijui nipumzike tu hapa.
Maybe I should just rest.
Najua tuna leo mambo yatakuwa vile vile tu.
I know things will be the same today.
Na shida za kukimbizana TRA hizi na kodi zao.
Running to TRA.
Ngoja tu niende hivyo hivyo bwana. Halafu mwenye jengo sijamalizia pango lake.
Let me just go the same. And I've not finished the rent payment.
Wateja wenyewe ndio hivyo, unaweza wakaa siku nzima wanakuja wanne, watano, watatu.
The customers are just like that. They just come 4, 5 of them or 3 of them.
Bora ilivyokuwa miezi kadhaa iliyopita.
But it's better in the past days.
Yaani walikuwa watu wanaingia wengi.
They will come in plenty of them.
Nilikuwa nahesabu mpaka milioni 10, sasa hivi naishia 500,000.
I was counting 10 million. Now it's only 500,000.
Hamna haja hata ya kuishi.
There is no meaning of life.
Ukisikia mtu anajinyonga ndio hivi bana.
When you hear somebody has hanged himself, it's like that.
Hiyo ni asubuhi hiyo.
That is in the morning.
Ndio unaitabiria asubuhi yako.
You're prophesying upon your morning.
Mara simu inaingia. Nani baba,
You get a phone call.
umesahau kutuachia hela ya chakula.
You forgot to give us money.
Nyie mtaniua nyie, usinitie pressure. Hela zenyewe ziko wapi?
Say, you kill me. You give me pressure. Where is the money?
Mtaniua nyie, mtanitia pressure. Mimi mwenzenu mimi nina pressure mie.
You kill me. You give me pressure. I have pressure.
Na nataka kunisababisha sukari tu saizi bwana.
You will cause diabetes right now.
Hela zenyewe ziko wapi? Mimi naamka asubuhi na hebu niacheni bwana.
Just leave me.
Nyie hamuoni hali ngumu hii.
Don't you see the situation is hard in the morning?
Asubuhi hiyo. Yesu akasema hesabu gharama kabla ya kujenga mnara.
The Lord said, count the cost before building a tower.
Hesabu gharama ya maneno unayokiri
Count the cost of the words that you confess before you meet with the hardship in life.
kabla ya kukutana magumu mbele ya safari. Unakiri nini?
What do you confess?
Unatamka kitu gani kwenye maisha yako?
What do you speak upon your life?
Hivi vipimo ndio hivi, daktari amesema kabisa mimi siwezi kuzaa, mirija yangu kabisa imeziba yote.
The doctor said these are the tests. I cannot give birth. My tubes are all blocked.
Jamani, jamani, mimi ndoa ndio basi itavunjika, siwezi tena mie kuzaa.
You say marriage is over, it's broken. I can't do it again.
Dokta, ni sawa, daktari tunamheshimu, lakini sio msemaji wa mwisho.
The doctor. He's a doctor that we honor, but he's not the last say.
Msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu.
The last say in your life is God.
Mungu akisema utazaa, utazaa.
When God says you give birth, you give birth.
Akisema utabarikiwa, utabarikiwa.
When he says you be blessed, you be blessed.
Acha kuvunjika moyo na taarifa za wanadamu.
Stop being disappointed with the information of the doctor.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Tumia ulimi wako vizuri.
Use your tongue well.
Mwambie mwenzako wewe sio wa kawaida.
Tell your fellow, you are not normal.
Mwambie mwenzako wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Tumia ulimi wako vizuri.
Use your tongue well.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.